Uhali gani mpenzi msikilizaji, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo tuko na simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Chumba cha Siri. Naamini utajifunza na kuburudika pia. Karibu katika kilinge cha riwaya, simulizi na mikasa ya kweli kabisa hapa hapa Simulizi Club, ili upate kujifunza. Taungana nami Leila Timboya mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii kwa udhamini wa Simulizi Club. Mimi naamini utajifunza wewe, nitajifunza na mimi pia. Karibu. Leo ilikuwa ni siku ya mkosi kwangu. Niliona kama dunia imenielemea vile. Baada ya kutokulala usiku kucha kwa kugundua kuwa mpenzi wangu Jay ana mahusiano na rafiki yangu kipenzi Vicky. Muda wote nilikuwa nawaza kuhusu watu hawa wawili, kuwa ni kwa nini wameamua kunisaliti, ni kwa nini wameamua kuwa kinyume na mimi. Sasa muda huu nikiwa ndani kwangu, na mawazo lukuki, mlango uligongwa. Nikainuka na kwenda kufungua. Aliyeingia alikuwa ni dada Mwajuma ambaye ni kijumbe wa mchezo wetu wa kuchangishana pesa. Nikamkaribisha pale, ila aliingia kwa shari sana na kuanza kusema, "We Sebi, jana ulijua wazi ndio siku ya mwisho ya kupokea. Aya, ulijua Sara jana angepokea hela yake ya mchezo, ila wewe ukawa kimya tu, umelaza hela yake hadi leo. Unategemea kitu gani? Kama ulikuwa huwezi kucheza majina matatu, si ungeacha? Hadi leo hujalipa hela. Kweli Sebi, ndio maisha, watu huwa wanaishi hivyo." Da, samani da Mwajuma, yaani jana nilikuwa ovyo sana, nimepatwa na tatizo jana. Tatizo lako la jana halina uhusiano wowote na hela ya watu. Unatakiwa ulipe pesa kwanza, halafu ndio matatizo yako yatafuata. Unajua je, nimemfumania na Viki? He? Usitaki kubadilisha story hapa. Mambo ya kufumaniana na hela za watu hayahusiani kabisa. Leta hela ya kibati ndio nitakuelewa hapa. Nikainama chini, tayari machozi yalianza kunilenga. Sikutamani hata iwe hivi, ila sikuwa na namna, maana tayari imeshatokea. Basi nikamwomba dada Mwajuma, "Dada, naomba hadi saa 6 mchana nitakuwa tayari nimeshaleta hela." Na kuahidi kweli vile. Mara simu ya dada Mwajuma ikaita pale pale. Akaipokea na baada ya mapokezi akaniambia, "Jamani Sebi, jamani, mbona unanitia aibu kiasi hiki? Ha? Hivi ndo maisha gani haya mdogo wangu? Kumbe Mwamvita naye anakudai. Ulimwambia ukipokea utampa. Haya, ushapokea na hujamlipa hela yake mpaka leo. Una nini we Sebi?" Nilijisikia aibu kiukweli, maana huyu Mwamvita alikuwa ananidai. Basi nikamwambia dada Mwajuma kuwa nitawasiliana na Mwamvita nitamlipa hela yake. Dada Mwajuma aliniambia, "Leo saa 6 anakuja hapa. Shoga, usipoleta hiyo hela ya Sara, hey, tutaonana wabaya kwa kweli." Nikapumua kwanza, kisha dada Mwajuma akaondoka zake. Kwa kweli nilihisi kichwa kizito, nilihisi dunia inaniangukia. Nikaenda zangu kuoga ili nianze kufuatilia mishemishe zangu za hela. Mara nikapigiwa simu na aliyekuwa akinipigia ni mwenyekiti wa kikoba. Nikaona tu janga jipya hili, basi nikapokea. Nataka kujua ni kipi kiliendelea. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Simulizi Club ndiyo chaneli ambayo unaweza kuipata simulizi hii kwa mfumo wa sauti. Karibu. Habari Dalea. Habari ya nini? Jana hujaonekana kwenye kikao, alafu hela rejesho hujaleta. Sasa sina shida ya salamu yako, Njoo na hela ya rejesho pamoja na hela ya fine, tena na hela ya Isa usisahau. Nikapumua huku nikimwambia huyu mwenyekiti wetu, sawa, nakuja Dalea. Alikata simu, ilionyesha wazi kuwa alikuwa na hasira sana na mimi. Niliwaza cha kufanya pale bila kupata jibu. Basi nikaanza kujiandaa taratibu ili kuangalia mishe zangu za hela, maana kuna mtu nilimkopesha mzigo wangu na nilitarajia kuwa angenilipa. Basi nilimaliza kujiandaa na kuondoka zangu pale nyumbani kwangu. Moja kwa moja nilienda nyumbani kwa Mama Eve ambaye nilikuwa namdai, sababu nilimkopesha vitenge ambavyo nilikuwa nakopesha na nitarajia kuwa angenilipa. Nilimkuta pale Mama Eve na kumsalimia, kisha nikamwambia, shoga, nimefuata ile hela. Shoga yangu, vile vitenge vipo ndani, hata sijavifanya chochote, maana sina hela. Nikasema ukija nikupe vitenge vyako peke sehemu nyingine. Hey, jamani Mama Eve, kwani umenifanyia hivyo sasa? Mkopo ni wiki mbili kweli kabisa, na wewe umekaa na vitenge wiki mbili zote, alafu ndo nakuja kunipa jibu leo jamani, tena jibu lenyewe kama hilo. Ndio hivyo, hakuna namna hapa. Hela sina shoga yangu. Sasa unataka nikaibe? Nikamkabe nani ili nipate hela vitenge? Samahani shoga yangu, sina hela. Baada ya kumaliza kuongea maneno hayo, akamwambia mwanae, Eve, enda kalete ule mfuko wa vitenge, uko pale kitandani. Sawa mama. Basi nililetewa vitenge vyangu. Niliona huyu mwanamke ameniangusha sana, hadi nilijisikia uchungu. Nilibeba vile vitenge vyangu na kuondoka. Hata kumwaga sikuweza kumwaga, maana nilikuwa nimechukizwa sana na kitendo chake alichonitendea. Nilitembea huku nikijaribu kupita kwa baadhi ya watu ili niweze kuwauzia vile vitenge, maana vilikuwa ni vitatu, ila kila nilikopita niliambulia patupu. Wengi walilalamika kuwa hawana hela na wengine walisema niwakopeshe. Sasa nakopesha vipi wakati hapa nilipo nadaiwa? Hapo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu. Hata sikuelewa kabisa. Nilijaribu hata kuuza bei ya hasara, napo niliambulia patupu. Nikaamua kurudi nyumbani kwangu. Ila ile naingia ndani tu, mama mwenye nyumba alinifuata kwa nyuma na kuniambia, Sebi, unajua kuwa huu ndo muda wako wa kulipa kodi? Najua mama, ila bado sijapata. Nikipata nitalipa. Unasemaje? Unadhani mimi naishi vipi? Unadhani nitakula nini? Hii hela ya kodi ndio ninayotegemea hapa. Maisha yangu ndipo yalipo mwenzako. Sina kazi, sina biashara, sina mume, sina bwana. Ninachotegemea mimi ni kodi. Mama, nataka kodi yangu. Mama, nitakulipa. Kama umeshindwa tafadhali, naomba niachie chumba changu. Usinitie kichaa mie kwenye nyumba yangu mwenyewe, sawa? Ilinibidi nimtulize huyu mama kwa kumwambia kuwa naenda kumchukulia kodi yake. Kwani nilitoka na kufunga mlango wangu na kuondoka. Sikuwa na mahali pa kupatia pesa hiyo, ila niliamua tu kumtuliza na kumtia moyo. Kwa kweli sikuwa na pa kwenda kabisa. Nikaona ni vyema niende kwa shoga yangu Somoe ili nikatulize kichwa kidogo kwa mawazo nilikuwa nayo. Nilifika pale nilimkuta anakula. Basi alinikaribisha na hata sikujiuliza maswali mara mbili, kwani nilijumuika naye katika kula. Basi akaniambia, Sebi, umeshindwa hata kujivunga. Ajivunga nini ikiwa nina njaa? Ha? Nimeshindwa kujivunga ndiyo, kwa ninayopitia ni lazima niwe na njaa sana yani. Hadi umesema hivyo kweli Sebi una njaa shoga yangu. Sijui una tatizo gani. Basi tuliendelea kula pale, ndipo nikaanza kumwambia, kwanza na matatizo mengi sana shoga yangu, tena mengi sana. Ehe, niambie. Sijui nianzie wapi. Anzia popote shoga. Kwanza kabisa nimemfumania Viki na Jay. Somoe alianza kucheka na kutikisa kichwa huku akiniambia, Si nilikwambia wewe? Oh, namwamini sana Jay. Oh, namwamini sana Viki. Haya, kiko wapi? Haya, kwanza niambie ilivyokuwa kwanza. Unajua mimi na Jay tulipanga vitu vingi sana. Najua, ila nilikwambia mapema sana Sebi. Mwanaume sio ndugu yako. Usipange mipango yote hiyo na mwanaume ambaye huna uhakika naye. Usijisumbue kabisa. Haya, tuendelee. Sasa nakueleza kidogo, unaninanga jamani, Somoe. Nitamaliza maelezo kweli. Naomba nikueleze kwa kina na sababu ya mimi kumwamini. Naomba nikueleze kwa kina na sababu ya mimi kumwamini hivyo Jay na mpaka yalionikuta kwa sasa. Haya, nielezee, sitokatisha tena. Nakusikiliza. Nataka nikueleze wewe ili niweze kupumua. Sawa, nieleze. Sikia nikwambie, mimi sijawahi kupendwa katika maisha yangu kwa kiasi ambacho Jay alikuwa ananipenda. Alikuwa anakuigizia huyo, hakuwa na lolote la upenzi. Jamani Somoe, si tumekubaliana tu utakuwa ukinisikiza bila kunipinga au? He, inategemea mwenzangu na maelezo yenyewe. Kwanza nasikia kuwa unadaiwa hela ya upato. Du, yamefika hadi huku. Ndiyo, nasikia hujamlipa Mwamvita hela yake. Nasikia pia kwenye kikoba chenu unadaiwa hela ya rejesho. Shoga yangu, hela zote hizo umezifanyia nini? Maisha haya, yani wewe acha tu. Ndio maana nataka nikueleze kuhusu matatizo ya huyu Jay, ila umenikatisha tu. Kwa kifupi, upato niliingia sababu ya Jay. Sababu tulikuwa na mipango mingi sana, hata hela nilivyopata yote nilimpa yeye, na tulikubaliana kuwa tutasaidiana kulipa mkopo ule. Ule mkopo mimi nilimchukulia Jay na nilimkabidhi hela yote, ila ndo akanigeuka. Hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa, yani mtaji wa vitenge wote umemalizika. Vitenge hivi vitatu ndio vilivyokuwepo kwa mama Eve, alikuwa bado hajanilipa. Alafu ndo nimeenda kuvifuata tena ananiletea hadithi zisizoeleweka. Basi vitenge hivi hapa ninavyo. Basi ikabidi nimuelezee Somoe nilokutana naye kwa mama Eve. Yaani Somoe akanihurumia sana. Ui, pole shoga yangu jamani. Asante, nauza kwa bei ya hasara, ila sijapata mteja hadi muda huu hapa. Hata sielewi kabisa. Na dada Mwajuma alivyo na mdomo huyu dada jamani, hadi dunia naiona chungu. Kwa hiyo kwa Mwajuma una majina matatu? Ndiyo. Unadaiwa 30,000. Ndiyo, yani hivi vitenge hata nimpate mtu tu niuze 10,000 10,000. Nitafurahi jamani, niondokane na hii aibu ya dada Mwajuma. Alafu mingine nitakuwa nayamaliza taratibu taratibu. Sasa mimi nachukua vitenge vyote nakupa 30,000. Nenda kamalizane na akina Mwajuma. Alafu huyo Mwamvita utajuana naye mwenyewe. Oh, asante sana shoga yangu. Huyo Mwamvita nitaelewana naye tu. Hakuna tatizo. Basi Somoe akachukua vile vitenge na kunipa ile hela. Kwa kweli niliona nimepumua, maana naujua mdomo wa Mwajuma. Sasa niliondoka na kuelekea nyumbani kwa dada Mwajuma kwa ajili ya kumkabidhi ile hela ya mchezo, maana dada Mwajuma alikuwa akinipigia sana simu na nilikuwa sipokei, ila baada ya kupata hela nilipokea na kumjibu, hiyo hela naileta sasa hivi. Fanya haraka, sio unajua kula tu hela za wenzako alafu kulipa hujui. Fanya haraka. Sawa, nakuja. Nikakata ile simu na kuweka kwenye mkoba na kuendelea kutembea kuelekea huko kwa dada Mwajuma. Nilipokuwa njiani simu yangu ikaanza kuita, nikaichukua na kuitazama. Nikakuta ni dada yangu wa nyumbani kwetu ananipigia simu. Basi nikaipokea. Sebi, mama amezidiwa sana huku. He, mbona hamkuniambia? Tumekupigia sana simu yako ulikuwa upokei. Sikia, tupo hospitali hapa na imekosekana 30,000 tu ili mama aanze kupata matibabu. Nilijikuta nikikosa maamuzi ghafla. Nilijikuta nikihisi ubaridi kwenye moyo wangu. Dada yangu akanishtua kwenye simu. We Sebi, sinaongea na wewe lakini. Ndio dada. Ndio nini sasa? Tunafanyaje juu ya hali ya mama? Inatakiwa 30,000 ili aanze matibabu.
Sawa dada, ngoja tupigane pigane hapa. Upigane na nani? Hali ya mama ni mbaya. Kisha dada akakata ile simu. Kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Je, niwatumie ile hela kijijini kwa ajili ya matibabu ya mama au nipeleke kwa dada Mwajuma kwa ajili ya mchezo? Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Mara simu yangu ikaanza kuita tena. Nilipoangalia dada Mwajuma, nikaipokea. We Sebi, hiyo hela ya Sara unaleta au leti? Leta hela ya watu wewe, acha kutia watu ubaya huko. Nakuja dada. He! Nilikata simu. Kiukweli ilinihitaji niwe na maamuzi ya busara sana kwa muda huu. Basi nikaamua tu kwenda kwa dada Mwajuma kumpelekea ile hela, maana ilikuwa ndio sababu ya kuitafuta kwanza. Nilitembea kwa kuchoka sana hadi nyumbani kwa dada Mwajuma, na nilipofika tu nilimkabidhi ile hela, ila hakuacha kunisema kwa kuichelewesha hela ya watu. Ya kwako kupokea mikono mirefu, ila kulipa hela za wenzio sasa ndio mtihani unapoanza huko. Mkipokea mkumbuke na kulipa. Sawa jamani, dada Mwajuma, si nimeshaleta hela. Maneno mengi ya nini sasa jamani dada yangu eh? Sio maneno mengi, ndio nakwambia hivyo. Unapokula vya watu kumbuka na kulipa. Nenda ukamlipe na Mwamvita hela yake. Ndio nakwambia hivyo. Na kumbuka kesho kutwa ndio mwisho na yeye ndo anapokea. Sawa. Nilitikia tu ili kumaliza maneno. Ila kiukweli sikuwa hata na hela kumlipa Mwamvita. Na hata huyo Saumu sikujua na yeye kwenye kumlipa hela yake itakuwaje. Ila kwa muda huo nilienda hadi nyumbani kwa Mwamvita. Ingawa nadaiwa, ila nilijua nikijitetea huyu mwenye deni anaweza kuvuta subira kidogo hata ya kusubiria deni lake kuliko nikikaa kimya. Nilifikiria. Nilifika na kumkuta Mwamvita anafua. Huyu dada hakuwa mwongeaji sana. Alikuwa mpole, ndio maana hata kumkopa ilikuwa rahisi. Basi nikamsalimia pale na kuongea naye. Shoga yangu Mwamvita, samahani kwa kuchelewesha hela yako. Najua una mambo mengi na hiyo hela. Samahani sana. Naomba siku mbili hizi tu shoga yangu, nitakulipa deni lako lote. Ila sio vizuri Sebi, kila siku unanipa kalenda tu, sio hivyo. Kwa vile mimi sio mwongeaji, sio vizuri. Hapana, sio hivyo shoga yangu. Mimi mambo yangu yameingiliana, tunakuomba nivumilie shoga. Huyu alinielewa kwa haraka sana. Basi nikamwaga pale na kuondoka zangu kurudi nyumbani kwangu nikiwa sina hela kabisa. Nilifika kwangu na kuingia kimya kimya ndani, maana huyu mama mwenye nyumba na yeye naona ataniletea usiku na haya masuala yake ya kunidai kodi. Basi nilikaa kimya chumbani kwangu huku nikitafakari haya mambo yalivyo kwangu. Nikaona simu ya Daleha, yule mwenyekiti wa kikoba chetu. Hata sikuipokea kwa kweli, maana sikujua kuwa nitamjibu nini. Nikatulia tu, nikaacha ile simu iite we hadi ikatike. Basi kutokana na uchovu wa leo, sababu ya kuzunguka zunguka sana sehemu mbalimbali, halafu kwa mguu, nilijikuta nikipitiwa na usingizi. Hapa nilipokuwa nimekaa ndani kwangu, nililala sana. Hata sikusikia simu ya mtu wala mtu kugonga mlango wangu. Nilikuja kushtuka asubuhi. Tena alionishtua ni mtu ambaye alikuwa akigonga mlango wangu. Kwanza nilikaa na kufikicha macho. Nilifikicha macho kwa muda hivi. Yule mtu aliendelea kugonga. Hapo nikajiuliza, atakuwa mwenye nyumba au? Basi nikainuka na kwenda kufungua mlango. Ila nilimkuta ni kijana yupo mlangoni, amebeba vyombo. Nikauliza na shida gani? Akanijibu, promotion dada, nauza chupa za chai ambazo hazipozi hata ukiweka chai kwa wiki nzima. Nauza sahani ambazo hazivunjiki hata ukiangusha toka gorofani. Nauza sufuria zisizoingia kutu wala kupinda. Nauza madishi ya maji ambayo hayapasuki hata ukiarukia wala yakirushwa. Nikamkatisha pale pale. Kaka, samahani, naomba tu uende, wala sitaki chochote kile. Dada, hivi vyombo imara sana, ukinunua hutojutia. We kaka, hivi uelewi Kiswahili au? Nimekuambia kwamba huende, sihitaji chochote. Hata chupa ya chai dada, ni nzuri sana, haipozi kabisa chai. Unaiona hii chupa hii? Nikamsonya, maana alikuwa akinikera tu hapa. Ila nilipotaka kurudi ndani, Akanishika mkono na kuniambia, "Dada, samahani, naomba maji ya kunywa." Nilitikisa kichwa kama kumsikitikia, ila nilijisikitikia na mimi pia. Nikaingia ndani na kwenda kumchotea maji, kisha nikampelekea. Akanywa pale na kuniaga, kisha kaondoka zake. Nikajisemea mwenyewe, asubuhi yote mtu anafakamia maji. Inaonyesha hata kula hajala huyu, maskini ya Mungu. Nikatikisa kichwa changu pale na kuingia ndani. Nilikaa ndani nikitafakari mambo ya yule kijana ambaye nilikuwa namhurumia, wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa nikihurumiwa pia. Mara mlango ukagongwa tena. Nikainuka kwa kujiamini na kwenda kufungua. Hapo nikamkuta ni mama mwenye nyumba. Nikawa mpole tu, ghafla nikamsalimia. "Shikamoo mama." "Heshima pesa, shikamoo kelele, leta hela yangu." Nikatulia kidogo na kumjibu, "Mama, samahani. Kuna hela nilijua jana ningeipata, ila sikuweza kuipata, wameniambia nikaichukue baada ya siku mbili hizi." "Hivi Sebi, unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Na kuona kabisa unanunua vyombo alafu unasema kuwa hela yangu hadi baada ya siku mbili, si ndio?" "Sijanunua vyombo mama." "Hacha uongo, nimekuona kabisa hapa hapa, sitaki maneno. Sebi, nataka hela yangu." "Mama, naomba unisamehe mama yangu, nitakulipa hela yako." "Sikia Sebi, nakupa siku mbili. Siku mbili tu ulete hela yangu au uhame kwenye nyumba yangu. Nimemaliza." Kisha huyu mama kaondoka zake. Yaani mimi kwa kweli naona hata mambo hayaeleweki na sijielewi kabisa yani. Nirudi ndani, ila kabla sijakaa vizuri simu yangu ilianza kuita, na aliyekuwa anapiga ni dada Lea ambaye aliniambia kwa ukali, "Unajua unachezea hela ya chama Sebi, nakuja huko huko nyumbani kwako." Kisha akakata simu. Nikaona huu sasa ni msala. Hapo nikajiandaa kwa haraka na kuondoka hapa nyumbani, maana kiukweli sikujielewa kabisa. Moja kwa moja nilienda kwa rafiki yangu Jeni. Nilimkuta amekaa akinywa chai. Huyu naye huwa anachelewa sana kunywa chai. Alinikaribisha pale. "Oh, Sebi, karibu tule." Nilimsalimia na mimi nikakaa pamoja na kuanza kunywa ile chai. Aliguna tu ila kusema neno. Najua kama alikuwa anawaza kuwa imekuwaje nimevamia tu ile chai, ila mimi njaa ilikuwa inaniuma, nawezaje kujifunga? Nilishindwa kwa kweli. Basi tulikunywa pamoja na tulipomaliza aliniuliza sasa, "Kulikoni shoga yangu, kipi kumekusibu? Maana wangu wangu umekuja." Na majanga sio ya nchi hii. Nini tena? Kwanza nimemfumania Jei na Viki. Jamani jamani, Viki ndio kakufanyia hivyo? Ndio maana mimi huwa ushoga maandazi huwa siuwezi kabisa. Yaani ni unafiki tu. Watu wanaishi maisha ya kinafiki hadi kero. Mara simu ya Jeni ilianza kuita. Akapokea pale. Yaani kwa namna alivyokuwa anaongea, hayo maongezi yalikuwa yananihusu mimi moja kwa moja. Jeni alikuwa anaishia tu kuitikia na kuguna. Baada ya yale maongezi nikamuuliza, "Shoga, usinifiche, niweke wazi tu, nilikuwa nasemwa ni mimi, si ndio? Maana ulikuwa unashindwa hata kujibu hapa." Jeni aligonga viganja vya mikono yake kisha akasema, "Sebi, nasikia unadaiwa hela ya kikoba." Nani kakwambia? Nasikia unadaiwa kodi. Do, nani kakwambia Jeni? Nasikia Mwamvita naye anakudai. Nasikia hela mchezo unacheza na wakina Mwajuma ndio umepeleka jana baada ya kupewa hela na Somoe. Bila shaka alikwambia maneno hayo ni Somoe. Jamani, kweli huyu ndio ushoga maandazi. Ameshindwa hata kunifichia siri shoga yake jamani, lo. Sasa akufichie siri ya nini wakati mambo yako peupe, kila mtu anajua. Simu yangu ikaanza kuita pale pale, nikaona ni simu ya Dalea nikapokea. "We Sebi, hapa kwako haupo, umeenda wapi?" "Mamangu ni mgonjwa, nipo huko hospitali kumuona." Kisha nikakata simu.
Ila hapa ndio nikakumbuka swala la mama yangu na kuanza kuumwa upya. Basi Jeni akaniambia, hivi wewe unamsingizia hadi mamako kuwa anaumwa? Kisa madeni tu? Hapana, mama yangu anaumwa kweli. Yaani hata sielewi. Ngoja niwapigie simu. Basi muda huu nikampigia simu dada yangu ambaye alipokea na kunisonya kwanza, kisha akaniambia, mpuuzi wewe, toka jana ndo unanipigia simu leo. Samahani dada, nadhani moyo wako utakuwa sawa sasa pale nitakapokuambia kuwa uje kumzika mama. Dada, unamaanisha nini? Ndiyo, uje uzike mjinga wewe. Kisha dada yangu akakata simu. Kiukweli alinichanganya sana. Ina maana mama amekufa au ni kitu gani jamani? Basi nilianza kulia pale. Hata Jeni alinishangaa kwa kweli na kuniuliza, vipi, imekuwaje? Nahisi mama yangu amekufa. Hebu toa uchuro Sebi. Unahisi au una uhakika? Acha uchuro huo. Mama yako ni mzima wa afya njema kabisa. Acha uchuro wa kulia bila sababu. Hebu lete simu. Jeni alimpigia tena simu dada yangu, kisha akapokea na kuongea naye. Alafu akaniambia, mama yako hajafa. Dadako alikujibu hivyo kwa hasira tu. Kiukweli nilijihisi vibaya sana. Niliona dada yangu amenifanyia makusudi. Nilitamani kurudi nyumbani kwangu, ila kwa madeni alioniandama sikuona kama nyumbani ni sehemu salama kwangu. Ilibidi niombe kulala pale pale nje kwa Jeni. Nililala kwa muda ule. Kwenye mida ya saa 2 usiku, baada ya kula chakula cha usiku kwa Jeni, ndio niliaga na kuanza kuondoka zangu. Basi nikaanza kutembea. Nikiwa natembea kuelekea nyumbani, sikuwa hata na pesa ya usafiri. Nikiwa njiani natembea, mara kuna gari ilisimama karibu yangu na kuniambia, dada, njoo upande lifti. Sababu ya mawazo niliyokuwa nayo, nikaamua kukubali nipande lifti. Basi nilimkuta mbaba wa makamo tu kwenye gari, akanisalimia na safari ikaanza, ambapo aliniuliza, unashukia wapi binti? Nishushe kwenye barabara ya lami pale juu, utakuwa umenisaidia sana baba yangu. Akacheka, kisha alianza kuendesha gari kwa kasi. Na kushangaa tulipita barabara kuu na kuingia kwenye barabara nyingine ya vumbi. Unahisi Sebi atakuwa anapelekwa wapi? Simulizi hii imeandikwa naye Atuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano unaweza kumpata kwa nambari za simu 0714 4434 33. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leilati Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kupitia nambari za simu 0743 217 523. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na comments katika kurasa zetu za kijamii kwa jina la Simulizi Club. Alika na marafiki zako wapate kujifunza na kuburudika pia katika kurasa zetu. Pia ukihitaji kuwa mwanafamilia wa Simulizi Club kwa WhatsApp group, unaweza kuwasiliana nami kwa nambari za simu 0688050331. Karibu na.